Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapokusanyika leo tena kwenye sherehe ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli, tukiadhimisha misa takatifu ambamo tutashuhudia uwekaji wa nadhiri za kwanza, nadhiri za maisha na hata kuwashangilia na kuwaombea masista wanaoadhimisha yubilei ya miaka 50 ya utawa. Napenda niwaalike tulitafakari neno la Mungu tulilosikia, tukiongozwa na dhana za kufurahi katika Bwana, kumtukuza na kumsifu, na tukisukumwa na upendo wake twende kumtumikia na kuwatumikia watu. Kwetu sisi wanaoamini, hatuwezi na kamwe hatutaipata furaha iliyo kamili kama si katika Bwana, ambaye katika upendo wake wa ajabu amependa na atapenda daima tuipate hiyo furaha. Ni furaha ambayo Nabii Isaya katika somo la kwanza anatabiri na kutangaza kwa wana wa Israeli baada ya kuwa ametoka utumwani Babeli, kwa yeye Bwana anaipenda hukumu ya haki, anauchukia wivu na uovu, naye atawalipa malipo katika kweli, ataagana nao agano la milele, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa na uzao wao katika kabila za watu. Wote waonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana, kama ilivyokuwa kwa Waisraeli waliokuwa na matumaini na furaha inayotabiriwa na Nabii Isaya. Leo neno la Mungu linatualika sisi pia tuwe na furaha tunapouona na kuonja upendo wa Mungu wa kutaka kumkomboa mwanadamu kupitia kwa viumbe vyake, yaani hawa manovisi wanaojiweka wakfu kwa Mungu, wakiitikia wito wake kwa furaha na kutaka kujitoa kwake, na masista wanaotaka kuendelea kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kuwatumikia watu. Tujiunge nao kufurahi, kwani ni katika furaha ya kimungu wanaipata, nasi tutaipata hiyo furaha kutokana na kile watakachofanya wakiongozwa na kusukumwa na upendo na huyo anayewaita akiwabariki na kuwajaza neema. Tunapofurahi katika Bwana pamoja na hawa masista, na waalika nyote tuwe tayari daima kumtukuza na kumsifu Mungu wetu anayeyawezesha yote. Mwaliko anaotoa Mtume Paulo anapoandikia Waefeso, kama tulivyosikia kutoka katika somo la pili, tuone kuwa ni mwaliko kwetu na kwa namna ya pekee kwa hawa masista wanaotufanya tuwe hapa leo. Mtume Paulo aliyeandika waraka wake kwa Waefeso akiwa kifungoni Roma, anawakumbusha kuwa kama wamekuwa hivyo walivyo, yaani kutoka katika upagani na kuwa Wakristo, yote hayo ni kwa ajili ya baraka na neema za Mungu. Na ni kwa sababu hiyo anawaalika hawa Waefeso waliomwamini Kristo Yesu wamtukuze Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Na haishii hapo, bali anawasihi pia wausifu utukufu wa neema yake iliyotuneemesha katika huyo mpendwa, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa manovisi na masista, hayo maneno ya Mtume Paulo yanasema mengi, na hasa tukitambua kuwa sisi kama tulivyo hatuwezi kwa nguvu zetu wenyewe kuyafanya hayo tunayotaka yafanyike kwa kuitikia na kujitoa kwetu. Yote yatawezekana ni kwa sababu ya baraka na neema alizotupatia na anazoendelea kutushushia Mungu anayetuita, akitusafisha na kutuwezesha kuyafanya yote kupitia kwake Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo, huyo aliyetukomboa kwa kumwaga damu yake msalabani. Hilo la nguvu ya neema inayotenda yale ambayo sisi tusingeweza kuyafanya, analieleza vizuri Mtume Paulo mwenyewe anapokiri udhaifu wake alokuwa nao na nguvu aliyoipata kutoka kwa Bwana. Na anasema, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu niliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Na neema yake iliyo kwangu, iliyokuwa na ilikuwa si bure, bali nazidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 aya 9 mpaka ya 10. Kumbe pamoja na kuisikia sauti yake inayotuita, yatubidi kuendelea kumtafuta yeye atakayetuwezesha daima kuyafanya mapenzi yake na si kinyume chake. Kutokana na msaada wa nguvu Roho Mtakatifu anayetufikia kwa njia ya neno lake katika sakramenti, kwa njia ya sala na kila msaada aliyotokea Mungu wetu, atatuwezesha kuyafanya atakayo, na yote kwa sifa na utukufu wake. Masista wapendwa, manovisi na nyote tulio hapa, nimalizie nikisema kuwa ni katika upendo wa Kristo tutaweza kuhudumia na kumtumikia Mungu na watu. Hayo ndiyo anayotukumbusha leo Mtume Yohana kutoka kwenye sehemu ya Injili yake tuliyosomewa muda mfupi uliopita. Anasema, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Katika upendo wa Kristo haitakuwa vigumu kuyashika hayo mashauri ya kiinjili ambayo ninyi mnayawekea nadhiri. Katika upendo wa Kristo mtakuwa tayari hata kujitoa sadaka kwa ajili ya ndugu zenu. Na ni katika huo upendo uliojengeka juu ya Kristo aliye mchumba wenu, yeye aliyewachagua na kuwatuma ili mwende mkazae matunda. Hakika mtaweza kuyaona hayo matunda, na kama Kristo mwenyewe anavyosema, ni matunda yanayokaa. Na kama mtamuomba Baba chochote kwa jina lake, atawapeni. Basi ndugu zangu, tufurahi katika Bwana kwa mema mengi anayotutendea leo, tukimtukuza na kumsifu kwa namna ya pekee katika hao masista waliodumu katika upendo wake kwa miaka 50, na tuwaombee hawa manovisi wanaojiweka wakfu kwa nadhiri za muda na hao wanaoweka nadhiri za milele na za kudumu. Wadumu katika upendo wa Kristo, na katika upendo huo wazifurahie huduma watakazotoa. Bikira Maria wa Mlima Karmeli, utuombee.